Kitila Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo, waziri wa nchi pia ofisi ya Rais mpango na uwekezaji. Na leo nimepata nafasi ya kushiriki tukio hili muhimu ambapo hizi taasisi za China zimekusanyika na zimetoa msaada kwenye shule yetu ya msingi ya Mlimani, msaada ambao wamekarabati shule hii na kuweka furniture ikiwemo milango, madawati na kadhalika. Na nichukue nafasi kuwashukuru sana wenzetu wa China akiwemo balozi wao ambaye wametoa msaada huu. Na mimi kama mbunge nimeshukuru sana kwa sababu ilikuwa ni moja ya ajenda yetu katika kampeni kwamba shule hii ya msingi Mlimani ikarabatiwe. Kwa wenzetu hawa wametusaidia kutekeleza ahadi zetu ambazo tulitoa kwa wakati wa kampeni mwaka 2020. Na nimetoa wito kwa walimu kwamba shule yao ina faida kubwa kwa sababu ipo Mlimani hapa chuo kikuu, ina walimu wazuri, lakini pia wamekarabatiwa, shule ina mazingira mazuri sana. Kwa hiyo tumetoa wito wahakikishe kwamba wanajifunza watoto wetu kwa bidii ili shule hii haina sababu ya kutokuwa shule bora katika mkoa wa Dar es Salaam na hata Tanzania. Nashukuru sana.
Eugenia Kafanabo ni amidi wa Shule Kuu ya Elimu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea vifaa vya muziki kwa ajili ya wanafunzi wetu. Shule yetu hii ina kitengo maalum kwa ajili ya muziki, na hivyo basi tulikuwa tuna uhaba wa vifaa. Ubalozi wa China ndio umetuletea leo vifaa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata nafasi ya kujifunza muziki. Tukumbuke kwamba shule hii ni shule ambayo ilijengwa kwa msaada wa nchi ya China au ya Uchina. Walitupa shule hii mwaka 2014, lakini tulianza rasmi 2017. Na tangu wakati huo tulikuwa hatuna vifaa. Chumba tunacho, lakini tulikuwa hatuna vifaa. Kwa hiyo hivyo rasmi leo tumeletewa vifaa hivi ambavyo vitawasaidia wanafunzi hawa kujifunza muziki. Vifaa hivi ni muhimu kwa sababu vitawafundisha watoto wetu maeneo mengine ya elimu ambayo ni nje ya darasa. Kwa mfano, wanajifunza hisabati na sayansi, lakini vifaa hivi vitawaongezea nafasi nyingine ya kujifunza muziki. Wanafunzi wetu wanajua sana kuimba na vitu vingine, lakini walikuwa hawana vifaa. Kwa hiyo kwa msaada huu itatupa nafasi nzuri ya wao kujifunza matumizi ya vifaa mbalimbali vya muziki. Kielimu ni muhimu sana waweze kujifunza amali ya muziki ambayo ni sehemu nyingine nzuri ya wanafunzi kujifunza. Kwa nafasi hii tuliyoipata, na uhakika wazazi hawatakuwa na kipingamizi kuruhusu watoto wao kuja kujifunza muziki. Siku za nyuma tulikuwa tuna vifaa vichache ambavyo vilikuwa vinaleta kugombania kujifunza muziki, lakini sasa kwa vifaa hivi tulivyo navyo wataweza kushiriki vizuri bila shida yoyote.
Kwa majina naitwa Salome Joshua Herman, na miaka 11, nasoma katika shule ya msingi Mlimani, nasoma darasa la 6, na nashukuru kwa kutupatia hivi vifaa. Hivi vifaa tukiwa navyo tutakuwa navyo kwa ajili ya kujifunzia na kujua kupata maarifa zaidi kuhusu muziki. Pia kwa ajili ya taaluma ya muziki inaweza katupelekea katika maisha yetu tukawa na taaluma zaidi ya moja. Kama kuna mtu anataka kuwa mwanamuziki akawa mwanamuziki kwa kupitia hili funzo la hapa shuleni.
Chinese contributing to education development of Tanzania. So that's why just now when I entered one of the classrooms and all the kids responded to me, Ni hao. I'm so delighted with that. Here I would like to respond to the three requirements from the dean just now she mentioned. And the first one is the wiring system, and the second one is well furnished in the better furnished in the school. And my colleague of the chairman of Chinese Enterprises Association Tanzania just now has already responded, and the association take into consideration of the two requirements, and I believe with the help that will be done in the near future. And the third one is the scholarship go to China for teachers especially. I would like to share one of the numbers we have that last year we provided To Tanzania the short-term training opportunities for officials, teachers, engineers, about more than 600 short-term opportunities. So this short-term opportunities training covers various of areas, such as for the women training, for the engineers, for the diplomats, and for youth, and for the such as the working staffs in environment protection, etc. So the total number is more than 600. So I believe there will be the room for the training of teachers. And this year my embassy will keep an eye on that. If there is the opportunity of the training opportunity for teachers, we will let you know. I'm so glad to see the children of Sino-African Friendship Primary School starting in a better environment. I sincerely wish the children of this school study hard and become a talent of the country in the future and carrying forward the friendship between Chinese and Tanzanian people. I believe that with our joint efforts, China and Tanzania